Tunaangalia wasanii ambao ni maskini wa kutupa, ambao maisha yao ni ya shida sana, na tayari ambao walishawahi kuwa kwenye gemu ya muziki na wengine tayari ambao wameshaacha muziki kwa sasa wanafanya shughuli zingine na bado wameendelea kuwa ni maskini wa kutupa. Hapa tutaangalia orodha ya wasanii 10 ambao wameweza kuingia katika hii top 10 ya wasanii hao kuwa maskini wa kutupa hapa Tanzania. Kikawaida tunaanza na namba 10 mpaka namba 1. Namba 10 imeweza kukamatwa na huyu dada anayefahamika kwa jina la Hawa ama almaarufu kwa Hawa Nitarejea. Dada huyu aliweza kuwa video sini katika nyimbo ya msanii Diamond Platnumz ya Nitarejea ambayo iliweza kutoka mwaka 2010. Dada huyu ndiye alihusika katika sauti ambayo ilisikika humo ya mwanamke, basi ndiye Hawa huyu Nitarejea, ndivyo anavyojiita katika ngoma ambayo Diamond Platnumz iliweza kumtambulisha vizuri kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava, akiwa amesaidiana na huyu dada anayefahamika kwa jina la Hawa Nitarejea. Dada huyu anaishi Tabata hapa katika jiji la Dar es Salaam, na maisha yake bado sio mazuri, maisha yake ni magumu, ni maskini wa kutupa. Maisha yake bado hayajawa mazuri tangu alipotoka kwenye matibabu huko India. Diamond Platnumz alihusika katika kuweza kumtibia kwa ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua wa uvimbe. Hatimaye maisha yake bado yameendelea kuwa ni ya kawaida, na huyu ni msanii ambaye ni alifanya vizuri sana kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava kwa miaka ya nyuma. Anayefuata namba 9 ni huyu ambaye tunafahamu kwa jina la Feruz. Huyu alitamba miaka ya 2003 katika ngoma yake ya Starehe. Nadhani wengi tunafahamu Feruz ni kijana ambaye machachari sana miaka hiyo, alikuwa akitamba na ngoma zake mbalimbali, na moja ya ngoma ambayo iliweza kumtambulisha vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava ilikuwa nyimbo yake ya Starehe ambayo ndiyo iliweza kumtambulisha vizuri na kujizolea umaarufu mkubwa sana kupitia nyimbo hiyo ya Starehe mwaka 2003. Licha ya kupata mafanikio mengi sana kupitia kazi zake za kimuziki, bado maisha yake yamekuwa ni fumbo kwa watu wengi. Kaka huyu Feruzi bado umaskini umeendelea kumtawala licha ya kuwa ni msanii ambaye alikuwa akifanya vizuri sana kwa miaka ya nyuma na kuweza kupata jina, kusikika maeneo mbalimbali, lakini bado maisha yake ni magumu sana mpaka sasa na anaishi huko maeneo ya Gongo la Mboto. Huyu ni Feruzi, alitamba miaka ya 2003 katika ngoma yake ya Starehe. Anayefuata ni namba 8. Namba 8 imekamatwa na Chidi Benz kutokea huko Ilala. Aliweza kutamba miaka 2006 mpaka 2007 katika ngoma yake ya Da Stand Up. Chidi Benz wengi waliweza kuingiwa na majozi baada ya kuweza kukumbwa na uvutaji wa madawa ya kulevya, yani utumiaji wa madawa ya kulevya ambayo iliweza kumwasili sana Chidi Benz na kumrudisha nyuma kimziki, kubaki maskini wa kutupwa. Chidi Benz, janga hili ambalo liliweza kumkuta hakuna aliyetegemea kama Chidi Benz angeweza kupatwa na mkasa huu wa utumiaji wa madawa ya kulevya ya kupitiliza na kupelekea kushuka kimuziki, na hatimaye kwa sasa amekuwa ni omba omba kwa wasanii wenzake Chidi Benz, ambaye kiukweli hakuna aliyotegemea kama angekuja kuwa hivi, na alitamba na ngoma yake ya Da Stand Up miaka 2006 mpaka 2007. Lakini kwa sasa licha ya mafanikio aliyoyapata kupitia hizo kazi mbalimbali za muziki, bado amebaki kuwa ni maskini, masikini wa kutupwa na kuingia katika orodha ya wasanii 10 ambao ni maskini wa kutupwa hapa Bongo. Anafata namba 7. Namba 7 imekamatwa na huyu kijana kutokea Mwanza, Baraka the Prince. Baraka the Prince ni kijana ambaye kiukweli alikuja na voko ya hatari sana enzi hizo. Baraka alikuwa hashikiki miaka 2015 na alitoka na kibao chake kinachofahamika kwa jina la Siachani Nawe. Ngoma hii ilikuwa ni bonge moja la ngoma ambalo liliweza kuitikisa mitaa mbalimbali. Ngoma yake hiyo ya Siachani Nawe ambayo Aliweza kuitoa mwaka 2015. Licha ya mafanikio ambayo Baraka aliyapata, bado maisha yake yamekuwa ya kusuasua. Bado maskini umeendelea kumtawala. Ni kati ya wasanii ambao maskini sana hapa Bongo na ambao kwa sasa kikweli bado wamekuwa wapo kimya, hakuna ambacho wanakifanya katika kazi ya sanaa ya muziki Bongo Flava. Baraka Da Prince hasikiki tena wala hatumsikii. Shika namba 7 kati ya mastaa 10 ambao ni maskini wa kutupa. Namba 6 imeshikiliwa na Rich Mavoko. Rich Mavoko ameweza kushikilia namba 6 kati ya wasanii ambao kiukweli na wao pia wamekuwa ni fumbo la kutosha baada tu ya maisha yake kuweza kubadilika ghafla. Rich Mavoko kuonekana akiwa anapiga show huko vijijini, huko eneo ya Bariadi na kuweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Star huyu kutoka kupiga show kwenye maklabu, kwenye makumbi makubwa mpaka anakwenda kupiga show vijijini, tena show ya kwenye vumbi, kitu ambacho kiukweli kimeweza kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Rich Mavoko anaingia katika orodha ya wasanii mafukara, wasanii ambao maskini wa kutupa, ambao walipata umaarufu mkubwa, lakini umaarufu huo ulikuwa ni kama giza nene katika maisha yao na wamebaki kuwa ni maskini, maskini ambao kiukweli hawaelezeki, na kwa sasa hatujui yuko wapi Rich Mavoko. Hasikiki hata kwenye mitandao ya kijamii na hakuna anayefahamu Rich Mavoko yuko wapi. Anaingia katika orodha ya wasanii maskini wa kutupa. Namba 5 imeshikiliwa na huyu kijana ambaye aliweza kutokea katika kundi la Yamoto Band, anafahamika kwa jina la Enoki Bera, na yeye pia amepotelea mbali sana, amepotea katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava na kubaki kuwa maskini. Hakuna ambacho amekifanya, hakuna alilolifanya kupitia kazi yake hiyo ya sanaa ya muziki, baada tu ya kuweza kutoka katika hilo kundi ambalo liliweza kugawanyika miaka 2018. Hatimaye na yeye aliweza kutamba na ngoma yake ya Sauda, lakini baadaye alikuja kukaa kimya na hakuna anayefahamu kwa sasa yuko wapi. Na ameingia katika orodha ya wasanii ambao ni mafukara, masikini wa kutupa, hajajenga wala gari hana. Namba 4 inashikiliwa na Angela. Angela anaingia katika orodha ya wasanii 10 ambao maskini, tena ni maskini wa kutupa, na hii ni baada tu ya kuweza kung'atuka katika lebo ya Konde Gang. Na Angela kwa sasa anajisimamia yeye kama yeye na bado anajitafuta, hivyo anaingia katika orodha hii ya wasanii 10 ambao maskini, ambao bado wanajitafuta, wengine kama hao wakina Angela ambao tayari walishatoka katika lebo ambazo zilikuwa zikiwasimamia hapo awali, lebo ya Konde Gang. Sasa Angela na yeye ameshikilia namba 4 kati ya wasanii ambao bado ni maskini na hawana lolote, hawana chochote, hana nyumba, hana gari, bado ndo kwanza anajitafuta kupitia kazi yake ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Huyu ni Angela ambaye pia ana tatizo la mguu wake wa kushoto ambao umekuwa ukivimba. Jambo hili limekuwa ni zito sana kwenye mitandao ya kijamii, gharama ambazo zinahitajika ni kubwa sana, hivyo ameshindwa kujipeleka India kwenda kutibiwa. Namba 3 inashikiliwa na huyu mrembo kutokea katika lebo ya The African Princess ambaye aliweza kutambulishwa miaka ya hivi karibuni, Yami TZ, na yeye pia anaingia katika orodha ya wasanii ambao bado wanajitafuta na hawana chochote ambacho wanamiliki, yani ni maskini. Hawawezi kujifananisha na wasanii wakubwa kama vile kina Nandy, kina Zuchu, wao tayari wameshapata mafanikio. Yeye ndo kwanza anajitafuta kupitia kazi yake hiyo ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Anaingia katika orodha ya wasanii 10, namba 3 ambayo imeweza kushikiliwa kwake, wasanii ambao bado wanajitafuta, na ameingia katika orodha ya wasanii 10 ambao bado ni maskini, tena ni maskini wa kutupa. Hana nyumba, hana gari, na anachojivunia yeye ni kumiliki tu simu ya iPhone 15 macho matatu. Ndicho ambacho Yami anajivunia kwa sasa.
na ameendelea kupambana kuhakikisha kwamba basi anafikia mafanikio makubwa kuingia katika orodha ya mastaa matajiri hapa Tanzania. Huyu ni Yammy. Anayefuata ni namba 2. Namba 2 ni Mac Voice. Huyu kijana pia ambaye aliweza kutambulishwa kupitia lebo ya Next Level inayomilikiwa na Rayvanny, na yeye pia ameingia katika namba 2 katika orodha ya wasanii maskini ambao hawana chochote wanachomiliki, nyumba wala gari. Wao wanamiliki tu nguo wanazovaa pamoja na simu kubwa na kiasi kidogo cha fedha katika akaunti zao za benki. Mac Voice, huyu ni msanii anaingia katika orodha ya wasanii maskini na anashika namba 2. Namba 2 imeweza kushikiliwa na Mac Voice kutokea katika lebo ya Next Level, kati ya wasanii maskini fukara wa kutupa ambao hawana chochote wanachomiliki zaidi tu ya simu pamoja na nguo wanazovaa. Bwana, twende tukaone namba 1 imeshikiliwa na nani kati ya wasanii maskini Tanzania ambao hawamiliki chochote, nyumba wala gari. Namba 1 imeshikiliwa na huyu kijana kutokea lebo ya Konde Gang ambaye ni Ibra. Ibra amekamata namba 1 na ndiye anatufungia ukurasa wetu wa wasanii 10. Wasanii hawa ambao ni maskini fukara, hawana chochote ambacho wanamiliki katika kazi yao ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Ibra anatokea lebo ya Konde Gang inayomilikiwa na Harmonize. Lebo hiyo ambayo kwa sasa imekuwa kimya na Ibra amekuwa kimya sana kutoa nyimbo mpya, hatumsikii katika platform mbalimbali. Ibra na yeye anashika namba 1 na ndiye anayetufungia ukurasa wetu wa wasanii 10 ambao ni maskini mafukara ambao hawamiliki chochote, hawana nyumba na wanatumia magari ya kuwazima. Ibra anaingia namba 1. Ameshikilia namba 1 kati ya wasanii hao ambao ni maskini hapa Bongo, licha ya kupata mafanikio makubwa wasanii wengine, lakini bado maisha yao yamekuwa kizungumkuti. Maisha yamekuwa ni magumu sana kama tulivyowaona huko nyuma, kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Namba 1 hii imeshikiliwa na huyu kijana kutokea lebo ya Konde Gang, na yeye ameweza kuingia katika orodha ya wasanii ambao ni mafukara ambao hawana chochote wanachomiliki hapa Bongo zaidi ya simu pamoja na nguo ambazo wamekuwa wakizivaa na kiasi kidogo cha pesa huku benki kama nilivyokuambia hapo awali. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.